Tuko ndani ya 18. Namuona Mayele bado ameendelea kummiss ex wake.
Unajua Fiston Mayele ni kama amekuwa content creator, na moja kati ya vitu ambavyo vinawapa watu wengi sana mawenge ni matumizi makubwa ya mitandao ya kijamii tulionayo hapa nyumbani Tanzania. Tanzania ni rahisi tu kumkuta mtu ana followers milioni 2 na hujui hata anachofanya ni nini. Akina followers milioni 2, ana followers milioni 3, ana trend, watu wanamfuatilia.
Yeah.
Yaani ukijaribu kuangalia anachokifanya ni nini, unaweza usikijue.
Huoni.
So Tanzania ni moja kati ya nchi ambazo kuwa na followers wengi kwenye mitandao ya kijamii ni kitu cha kawaida. Na hawa wachezaji hasa wa kigeni wanaokuja hapa nchini na kupata umaarufu mkubwa, huwa hata wakiondoka nje ya Tanzania huwa wanaondoka mwili tu,
Lakini bado tuko nao.
maisha ya kijamii bado wanamisi sana kuendelea kuwepo hapa nyumbani Tanzania.
Yeah.
Kwa hiyo nimejaribu kumfuatilia na kumsikiliza sana Mayele. Kwa bahati mbaya sana anataka kuharibu heshima kubwa na mapenzi makubwa ambayo mashabiki na wanachama wa Young Africans walimuonyesha.
Yeah. Kabisa.
Kuna vitu anafanya unaweza usione hata msingi wake wa kwa nini anafanya hivyo. Ni mchezaji mkubwa, mchezaji ambaye wanayanga walimpenda, walimuimba na aliweza kuwa sehemu ya kikosi ambacho kilianza kuitengeneza hii Yanga mpya kwa mafanikio, kwa hatua kubwa ambazo walizipiga pamoja.
Kabisa.
Lakini siku hizi nadhani mpira wake umekuwa akiucheza sana mdomoni kuliko hata kwenye miguu, kitu ambacho sidhani kama kitamsaidia. Kwa mtu ambaye aliachana na Yanga vizuri na mashabiki wakaendelea kumpenda, sikuona sababu ya msingi ya yeye bado kutengeneza hizi drama.
Yeah, kwa heshima. Yeah.
Hizi ni drama ambazo anazitengeneza. Sijui, labda anaweza akawa amepinduka, amekuwa labda anataka kuachia single. Kuna muda labda mtu anajaribu ku draw attention, ukute Mayele anataka kuachia single, ana mziki labda ameutengeneza huko, ana album, ana EP.
Atuambie basi. Mayele.
Kwa hiyo anajaribu ku draw attention ya watu ili wajue na yeye yupo.
Yupo.
Kwa mchezaji wa daraja lake, anacheza ligi bora, miongoni mwa ligi bora barani Afrika, ligi zinazolipa fedha nyingi sana. Nadhani mambo ya Young Africans na mpira wa Tanzania kwa sasa angeyaweka pembeni, akaconcentrate na Pyramids, akaupiga mwingi, akaendelea kubakia bado kwenye mioyo ya watu. Hiki anachokifanya sioni kama kitamsaidia.
Jana na leo. Jana na leo.